Welcome, habari gani ndugu msikilizaji wa kipindi chetu bora kabisa ambacho kinachambua na kuzungumzia siasa za ndani ya nchi lakini pia na za nje ya nchi. Usiache kutufuatilia kama ni mara yako ya kwanza unaingia katika chaneli yetu kwa kusubscribe kwenye alama nyekundu iliyokuwa chini ya video hii. Hapo ukibonyeza utakuwa unatupata kila siku. Sasa taarifa nilionayo hapa ni kuhusiana na mama na uteuzi wake, na leo hii imekuwa ghafla tena kwa upande wa Suleiman Jafo. Nini ambacho kimetokea ni hichi hapa, tupate taarifa kamili kuhusiana na Suleiman Jafo. Suleiman Jafo wote tunatambua kuwa alikuwa ni waziri wa TAMISEMI na mama aliweza kumtoa kule baada ya Magufuli kutoka, akamtoa na kumpeleka kwenye mazingira, lakini pia baadaye amemtoa na kumpeleka kwenye viwanda na biashara. Sasa kwa sasa yupo kwenye viwanda na biashara na ameweza tena kupewa uteuzi na kurudishwa kwenye sekta nyingine ambayo ni mazingira. Kwa hiyo kwa sasa anarudi kwenye mazingira Waziri Suleiman Jafo akatumikie serikali kwenye upande huo, ili akaoneshe ubunifu wake wa kazi na uchapakazi wake, ili kuweza kujua ni namna gani ambavyo anaweza kufanya kazi kwa ajili ya kuwatumikia Watanzania. Mama Samia Suluhu Hassan amesema hivyo kuwa uteuzi wake anaofanya mara kwa mara, hii yote ni kujua uweledi wa wafanyakazi wake kwa mara kwa mara kwenye sekta tofauti tofauti, na kufanya hivi atatambua yupi ambaye anawajibika zaidi kwenye kitengo kipi na wakati upi, na anakuwa mweledi kwenye kitengo kipi na sehemu gani. Hivyo hajaacha kumsifia Suleiman Jafo kwa uchapakazi wake ambao anaufanya kila siku na uwajibikaji wake katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kuwasihi wa Tanzania waendelee kuwapa imani viongozi wao kwenye mioyo yao kuwa wanafanya kazi mchana na usiku.